Msambweni hoye! Wacha nione wanachungwa na kofia juu ya hewa, kofia juu ya hewa, kofia juu ya wa, hii ni Ukunda. Nyinyi ni watu wa baba. Wacha nione watu wa baba kwa mkono namna hii, namna hii. Party leader wetu Dr. Oburu Oginga pamoja na viongozi wote wa chama. Sawa sawa, na viongozi wote wa chama ambao wamefika hapa siku ya leo. Wana Ukunda, sisi tumefurahi sana kupata nafasi kurudi hapa kuwaona na kuomboleza pamoja na nyinyi tangu tumpoteze baba ambaye tulikuwa tumempenda sana. Mimi nimekuwa hapa Kwale na baba mara nyingi na niliona ile upendo watu wa Kwale kutoka Vanga mpaka hapa Msambweni mpaka kule chini, wote ambao wana vile mlikuwa mmependa baba sana. Na poleni sana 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 kwa kupoteza baba yenu pia, lakini kwa uzuri wa Mungu tumepata pia Dr. Oburu Oginga aendelee kutuendeleza mbele kama chama. Mnakubaliana nayo? Wacha nione kwa mkono wale wanakubali Dr. Oburu atuendeleze kama chama. Na mimi niseme kwa upendo kati ya baba na watu wa Kwale na watu wa Pwani kwa jumla ilikuwa kwa sababu baba alikuwa mtetezi wa mpwani, mtetezi wa mnyonge, mtetezi ya yale mambo yote ambayo yalikuwa yanasumbua watu wa Pwani, mambo ya mashamba, mambo ya security, mambo ya kina mama. Na baba alifanya ODM ikakuwa chama ya watu wote, chama ya kitaifa ya Kenya nzima. Baba hakuwahi sema ODM iwe chama ya kabila fulani ama fulani. Baba hakusema chama iwe ya watu wengi na si ya wachache. Baba made ODM a party of minorities, a party where everybody could find a home. Na mimi nimekuja kuwaelezea ya kwamba ingawa baba ameenda, tuko hapa na Dr. Oburu ataendelea kutetea wa Pwani. Tuko hapa na Abdulswamad Sharif Nassir ataendelea kwa njia ya baba. Ingawa baba hayuko, Gladys Wanga yuko. Ingawa baba hayuko, Masito yuko. Ingawa baba hayuko, Boy yuko. Ingawa baba hayuko, wanachama wanachungwa hapa ground wako na wataendelea kushikilia. Na mimi niseme ya kwamba sisi kama chama tutaendelea kushikilia ground na kulinda ground. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Ama mtaachilia ground? Mtalinda ground? Mtalinda ground? Ukunda mtalinda ground? Na sisi tunasema hapa Pwani ni OD, hapa Kwale ni OD, Lunga Lunga ni OD, Msambweni ni OD, Mombasa ni OD, Kilifi ni OD, Tana River ni OD, Taita Taveta ni OD, na Lamu ni OD. Huko kwote ni ODM. Lakini hamko peke yenu. Mnajua chama cha chungwa kila mahali hapa nchini ni chungwa. Ukienda Wajir, serikali ni ya ODM. Ukienda Garissa, serikali ni ya ODM. Busia, serikali ni ya ODM. Kilifi, serikali ni ya ODM. Tana River, serikali ni ya ODM. Kila mahali serikali ni ya ODM. Tuko na serikali nyingi zaidi hapa Kenya. Kwa hivyo kama nyinyi mtashikilia, sisi nayo tutaenda kushikilia. Na nyinyi mkishikilia Dr. Oburu na sisi kama viongozi wa chama tutapeleka chama mbele. Chama sasa iko na viti 86. Tunataka election ijayo tuwe na viti 100 na viti 100 na MCS tuko nao 450. Tunataka uchaguzi ujao 600 na iwe MCS wa chama cha OD. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Na sisi hatutaangalia huku wala huku, tutaangalia mbele na tupeleke chama mbele. Na tumemwambia Dr. Oburu aendelee na mazungumzo Akianza na vile vyama ambao tuko nao na akili sawa, akienda na UDA. Isipowezekana tunaenda kwa wengine, isipowezekana tunaenda sisi peke yetu kama chama cha ODM, tunaingia katika uchaguzi. Hiyo ndio tumesema tunapanga namna hiyo. Nyinyi mnasemaje? Ni sawa si sawa? Ni noma si noma? Basi sisi kama tumeshakubaliana hivyo, hatuna maneno mingi. Mimi nataka kuwaita hapa wale aspirants ambao wanataka viti katika chama cha ODM. Kuja tu hapa useme jina tu tafadhali, jina peke yake, tuone kama watu wanakujua hapa, wanakuelewa. Just one half a minute, jina tu. Mimi nitakushikilia mic, wewe unasema jina.
Sawa. Chopa chopa. Chopa chopa. Naitwa Mwakulonda, unasikia hiyo yote kelele yote. Hiyo yote ni Mwakulonda. Mimi napigania ubunge wa Msambweni.